Ni katika hafla ya kiapo cha makatibu na naibu makatibu wakuu wa wizara na viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika hafla hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa mwelekeo wa taifa juu ya kupambana na COVID-19 iliyoenea na kusababisha vifo katika mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania.
Nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaunda wataalamu watuambie upeo wa swali au tatizo hili lilivyo, na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani. Kwa hiyo nakusudia kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu. Rais Kikwete alituambia akili za kuambiwa, kwa hiyo tuweke na zetu, tuwe na msimamo maalum unaoeleweka. Sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania dash dash dash, haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje? Tueleweke.
Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan ameziagiza wizara na taasisi zinazohusiana na uwekezaji na kodi kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara ili kuwavutia wawekezaji walioonesha nia ya kuja nchini.
Naomba wanaosimamia sekta hii mwende mkatende haki. Tunataka wawekezaji waenjoy mazingira mazuri Tanzania. Tunapotengeneza vidudedude vya aina hii tunawarudisha nyuma. Makampuni yanafungwa, ndugu zangu, sio uongo. Yanafungwa na wanaondoka. Wakiondoka uchumi wetu unapungua, ajira inapungua, circulation ya pesa inapungua. Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hilo.
Aidha, ametishia kuwafuta kazi wakuu wa mikoa na wilaya na wakurugenzi wao watakaoshindwa kutatua kero za wananchi.
Tumezoea tunapokwenda kwenye ziara mikoani, mawilayani, tunapokewa na mabango ya wananchi wakilalamikia kero mbalimbali. Na mabango yale mengine wala sio mambo au masuala ya kushughulikiwa katika ngazi za juu, ni masuala ya kushughulikiwa huko chini.
Kwa upande wake, makamu wa rais Dr. Philip Mpango amewaagiza viongozi wa serikali kufanya kazi kwa bidii na maarifa, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisisitiza kukamilishwa kwa miradi kabla ya mwaka 2025.
Mwalipe wa Tanzania kwa kazi nzuri iliyotukuka. Nchi yetu bado tumefikia uchumi wa wakati kwa kiwango cha chini, lakini tunao wajibu wa kuitoa nchi yetu hapa ilipo kwenda mbele zaidi.
Tunalo jukumu kubwa la kutekeleza miradi yote iliyoainishwa kwenye wizara, lakini pia iliyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatakiwa itekelezwe katika kipindi chetu. Kwa kila mmoja ahakikishe miradi ile kwanza unaifahamu na pia unajua hatua iliyofikiwa, lakini pia lazima uhakikishe miradi hiyo inakamilika, na miradi mingi ambayo ipo malengo yake kuwa imekuwa imekamilika kabla ya mwaka 2025.
Kutoka hapa Ikulu Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaapisha makatibu Na manaibu makatibu wa wizara mbalimbali za serikali, lakini pia na viongozi wa taasisi za serikali na kuwaagiza waende wakachape kazi. Na amebainisha baadhi ya changamoto ambazo pengine angetamani kuona zikienda kuboreshwa ili kuweza kutoa utumishi wa umma uliotukuka na kuweza kuwasaidia Watanzania kuondokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili. Kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Michael Noel, Star TV.